Si unanielewa familia? Umeniona mimi? Mimi sina namba kwenye maisha yangu kwa sababu mimi najielewa na najitambua na ubovu wa namba mimi naujua. Ukiona mtu anataja masuala ya namba, yeye hajui namba manake nini. Si umenielewa kiongozi?
Unasema
huyo kalopoka anataka kuishi na watu ile. Ah, bwana mimi si unajua. Mimi 26 wewe. Mimi ndo ile ile bwana, mimi ndo nasebenza. Wewe unasebenza nini? Wewe unajua maana kusebenza wewe? Wewe unajua usebenzaji ni nini? Unajua maana kusebenza? Wewe hujui maana kusebenza. Siku zote anasema ukimsikia mtu anasema mimi sijui namba ngapi namba ngapi, jua wazi kabisa hajui nini maana ya namba. Hawajui, wanachukuzana tu wanaletana kwenye namba huko. Wanalopoka hiyo babu. Sijui umenielewa? Tunaga namba sisi wauni kabisa. Muuni yoyote hana namba. Ukisikia mimi muuni sina namba.
Bwana, usika wako umekuwa ni mkubwa sana. Mwanzo uliniambia vizuri kabisa kwamba hata ukipita mtaani huna noma na watu kwa sababu wanapenda unachokifanya. Mzee, tuibe kidogo hii style kabla sija katika swali ambalo inafuata. Hii hapa hii. Hii icon. Huu ni utambulisho wako mwenyewe kabisa. Hamna mtu yoyote.
Hakuna mtu, na kama mtu yoyote utamuona ana nywele kama hizi za kwangu, je, kaiba kwangu huyo style hiyo. Na namshtaki kabisa.
Mshtaki?
Kabisa kabisa, namshtaki. Kama yeye atanyoa kama mimi nilivyonyoa na rasta ataziweka kama hivi, namshtaki nikimuona. Akitaka kunyoa kama hivi anifuate mimi.
Amuongee kwa.
Aje bwana Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama sasa nataka na mimi niwe kama hivyo. Haina noma. Lakini we hakuna mtu kama hivi. Hamna babu.
Bwana, na kitu kizuri sana. Nilikuwa wakati nakuja hivi nikiwa na DP wangu akaniambia, nikanionyesha picha akasema nishamfahamu huyo, nishamfahamu. Yaani kitendo cha kuona tu kusema nishamfahamu huyo icon. Hivi ukitoa hii ukirudisha hivi kuna namna watu wataanza kukutambua kabisa ukitokea hapo.
Ah, hii sasa mimi mwaga nafanyaga hivi kwa sababu ukishakuwa star ni star tu hata kama ukifanyaje. Isipokuwa kuna muda mwingine huwezi kutembea zenyewe umezishusha hivi yani. Sawa, naweza nikafanya hivi. Umeona hivi, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Nafanya hivi. Nikishafanya hivi. Ngoja. Angalia hapa bosi wangu. Ehe, kimekuwa kidogodogo hapa kinakuaga. Waga na kinyongaga vizuri hivi kuna muda pap. Nikishakileta hapa na kibana. Nikishakibana nikichukua kofia nikivaa mwisho humu. Tunaondoka. Hapa vipi unanijua?
Hapa sikujui.
Ungeniona hivi ungenijua kama ndo Ngadu akili sifuri sura ya mama.
Bishana.
Au sio? Ndo hivi basi ilivyo.
Bwana, kitu kikubwa sana. Lakini turudi sasa katika kazi yako ambayo ya Memkwa. Wengi tunauliza mnamaliza lini pale Memkwa?
Memkwa aishi na ile aishi mpaka aishe. Ile aishi mpaka aishe. Hivi unajua kama Memkwa sisi watu wa Memkwa kazi yetu kubwa sana kutoa burudani. Ukitaka mapenzi, movie za mapenzi, sijui tamthilia za mapenzi unafuata wenzetu kwa wengine. Ukitaka movie za kichawi unafuata wengine. Ila ukitaka burudani unakuja Memkwa hapa unapata burudani zote.
Dunia yenu kabisa.
Ah, sisi ni noma. Wewe kumbe unalijua hilo.
Dunia yenu kabisa.
Ah, kile kisima cha burudani.
Kuna kitu ambacho nilishai kusikia pia. Steve Mweusi ulizungumzia kwamba ulishai kumtia kofi kabisa. Ana nafasi gani katika career yako na safari yako pia ya sanaa?
Steve Mweusi ana
uzito gani na ana umuhimu gani katika safari yako ya uigizaji?
Vizuri, Steve Mweusi kwanza mimi ni bosi wangu, ni tajiri. Nikisema bosi manake ni tajiri, ni tajiri yangu mimi. Sawa, na Steve Mweusi ndo alomgundua Ngadu kama Ngadu ana kitu kikubwa. Na yeye ndo amemchukua Ngadu amempeleka hadi hapa alipokuwepo hapa ulipokuja kumfanyia interview wewe. Usimemwona Ngadu hapa? Bila Steve Mweusi wewe usingemuona Ngadu na wala usingemjua Ngadu. Steve Mweusi ndo kila kitu kwangu mimi.
Mlikutana wapi?
Ai bwana, story ndefu ila kwa ufupi naweza nikakuelezea. Mimi bwana, kuna siku moja kulikuwa na jamaa mmoja anazindua masuala ya Azam Ice Cream haya. Maeneo ya Kilakala kule. Mimi nilienda pale. Nilivyoenda katika ule uzinduzi nikawakuta pale wasanii wengi sana yani. Nilipokutana na wasanii wengi kwa bahati nzuri na Steve alikuwepo. Mimi nikamwambia Steve, "Dai bwana kiongozi, samahani bwana. Mimi na shida na wewe." Cha kwanza kabisa Steve akaniambia, "Una shida gani na mimi? Una shida gani?" Mimi muda huo nilikuwa nimevaa bonge la shati babu, shati kubwa na bonge la shati. Sijui unanielewa? Hapa sinshajipata. Sasa nilikuwa sijajipata, sivai vitu kama hivi. Kipindi hicho mimi ngariba navaa mashati makubwa, uni wasinione wakaanza kunirushia mawe. Umeona sasa? Mimi nikamwambiaje mshikaji, bwana, mimi nafuatilia sana kazi zako, lakini hata hivyo mimi naigiza. Wewe ni mwigizaji? Mimi naigiza na viklipu klipu vyangu, nafanya sana ngoma ngumu. Ngoma ngumu nini wewe? Wewe unaigizaje? Nikamwambia mimi naigiza ngoma ngumu babu, afu mimi na body fulani hivi. Sasa kwa jinsi nilivyovaa, Steve akanikataa yani, akasema ah, hamna, huwezi kuwa hivyo bwana. Ah, unazingua. Sasa.
Sasa nilikuwa na simu ya hapa. Umeona hii simu? Kwa bahati mzuri sasa nilikuwa nimeshika hii simu. Wakati huo mwezi wa Ramadhani ulikuwa kama huu, ilikuwa mwezi 15 mwaka jana. Kwa sababu kwa Steve mimi mpaka sasa hivi natimiza mwaka. Na mwaka sasa hapa tayari. Sasa hii simu nilivyoishika hivi, akaona picha yangu hii. Umeona hii picha? Akaiona hii picha. Ni wewe? Nikamwambia wewe ndo mimi sasa. Wewe nani? Kama mimi ndo Ngadu, ndo akili sifuri sura mama mfalme wa Masela. Nipe namba yako. Mimi yeye akaniambia chukua namba yangu. Nikamwambia nikichukua namba yako nikikupigia utapokea kweli simu? Wewe andika. Kwa mimi nikaandika namba ile papa. Nilipomaliza kuandika namba, kwa bahati mbaya namba ya mwisho nimefanyaje? Nimesahau. Sijafika katika namba ya mwisho. Akatoka, mdau anaondoka. Wakati anatoka nje alisahau shati, alisahau jezi, ana jezi yake fulani hivi. Alisahau ile jezi. Alipotoka nje mimi nika nani sasa pale. Nikajua huyu jamaa mimi siwezi kuonana naye tena. Akashaingia kwenye gari, kwa bahati mzuri kasahau t-shirt. Alivyosahau t-shirt yake akarudi. Alivyorudi sasa kuja kuirudia t-shirt yake, nikamwambia kiongozi, namba hazijakamilika. Samahani. Nigea kwako. Mimi nikampa ya kwangu, akaandika, alivyoandika namba ya kwa nani ya kwangu, alivyomaliza pale pale akabipu. Alivyobipu kwangu tayari pale akajikataa. Sio unanielewa? Akaondoka. Alivyoondoka mimi nikarudi zangu maskani. Na mwanangu mmoja anaitwa Mudi Mugogo wewe. Nikaenda nikamhadisia, nikamwambia da mwanangu, nimekutana na Steve Mweusi. Sasa sielewi kama jambo litakuwa jambo au halitakuwa jambo. Sio unanielewa? Ikiwa kipindi cha nyuma hapo nilishaji kuwasiliana na Mkojani. Alinipigiaga simu mimi alikokuwa ananitaka. Aliniambia kabisa bwana wewe Ngadu vipi fresh mimi nataka nifanye kazi na wewe, yani kama wiki mbili zilizopita, alafu zile simu kuingia zikawa zifanyaje? Haziingii simu zake. Sio umenielewa? Sasa nilipokutana na yule mshikaji alivyoniambia vile, nikamwambia basi baridi. Ndo namhadisia nani hapo? Huyo mwanangu Mudi Mugogo wewe. Basi poa, tumsikilizie baridi baridi. Mimi nikaondoka. Siku inayofuata nikarudi tena kwa mshikaji pale pale. Da mwanangu jamaa atapiga kweli simu? Kweli atapiga simu, tumsikilizie. Tunasema tumsikilizie simu ya Steve inaingia. Ananipigia simu mwanangu, napokea. Halo, vipi fresh? Jina langu alikuwa hawezi kuliita kabisa, linamsumbua ile kinoma. Vipi fresh? Kesho utakuwa na muda, nataka uje kwangu. Kwako wapi? Unapajua mwisho wa lami? Mwisho wa lami napajua. Ukifika mwisho wa lami wewe ulizia tu kwa Steve Mweusi wapi? Utanani utafika. Baridi. Kweli mimi nikaondoka zangu kwa ule mshikaji, nikaachana naye, kaondoka zangu maskani, mimi nikapumzika. Asubuhi yake nikaenda mimi pale. Nikachukua vinyunga vinyunga vyangu nini, nikatia timu mpaka pale vya kutosha. Nilipofika pale, cha kwanza kabisa Steve alimwambia Ndalo, bwana umemwona huyu jamaa huyu? Huyu jamaa ana body fulani hivi akivaa singlet na body fulani kali ile kinoma, yani uka katika katika hivi ana mwili mkubwa. Ndalo akabisha akamwambia ah, hamna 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 hamna. Sio kweli, sio kweli hapo Steve wewe kama mbona unaniongopea? Akamwambia hamna, ni kweli huyu jamaa yupo hivyo ana mwili mkubwa wewe. Basi akamuonyesha picha yangu hivi. Mimi nilivyoenda ndo kama alivyonikuta kule. Maana yake nimeenda pale na bonge la shati niko hivi kabisa babu, unaonekana kimwili kidogo dogo kipo ndani. Wakatengeneza clip hizi mbili, moja ndo ile nipeleke Mwembe Yanga naenda kuiba pikipiki, nyingine clip ambayo ya nawachukulia dada yao wale. Zikatengenezwa zile mbili. Zilivyotengenezwa zile mbili wakanambia Steve nenda kabadilishe. Kweli mwanangu, mimi nikaingia zangu uani nikaenda nikabadilisha, nikarudi. Kipindi ambacho nakuja si nani Ndalo ananiangalia hivi kastuka kabisa yani, bwana mshikaji ndio yuko hivi. Steve anamwambia huyo ndio yuko hivyo sasa. Huyu sisi anatufaa kwenye safari yetu. Kulikuwa na masista du pale kibao ambao wanashuti shuti wale wanaotuonaga nao akina Loveness wananiangalia wale akina Love wanainama chini tu hivi wanacheka. Yani maana yake Steve kiumbe kamtoa wapi? Si unanielewa? Steve huyu kiumbe kamtoa wapi? Ndio ipo hivyo babu. Basi mwanangu tunaenda tunashuti nipeleke Mwembe Yanga. Tunashuti clip ya pili na wachukulia dada yao. Dada yao ndio yule msichana ambaye ni Love yule. Zile clip zote mbili zimetrend. Wakazipandisha. Zilipopandishwa zile clip, kabla kupandisha na aga anaondoka pale, mshikaji anaingia mfukoni ananipa nauli. Alichoniambia ananiambiaje, mimi leo nimekuita, nimekuja kukutesti, kama unanifaa nitakuita, nikiona unifai siwezi kukuita. Nikaona baridi. Mimi sijakata tamaa, mimi nimeondoka. Nimefika zangu mtaani najiuliza, da, nimefanya vizuri au nimefanya vibaya? Kidude mwanangu kimefosiwa asubuhi yake kilivyopostiwa tu kikashika nafasi ya kwanza, na kile kingine alichoposti Ndalo kikashika Yani kwenye training yani. Yani ziko hivi, cha kwetu kile cha Mwembe Yanga kikapanda namba 1 na ibia pikipiki, kile kingine ikawa namba 2, namba 1, namba 2, nikaitwa tena. Nilivyoitwa tena nikaambiwa oya tunapiga tena vingine. Sawa, wakatengeneza kingine ambacho kile nimecheza na Masai naongea, oya Majita vipi? Sio shakielewa. Tukapiga cha Majita. Kupiga Majita kikaondoka mwanangu. Kikashika tena nafasi ya kwanza na kile pale. Vyote kwa hichi kinashuka kinapanda, hichi kinashuka hichi kinapanda. Tukaja tukapiga kile nani kavaa nguo chache mwilini. Tulipopiga kile sasa nani kavaa nguo chache mwilini, Steve ndo anaanza kuniambia, sikiliza. Kuanzia sasa hivi wewe hapa ni mwanafamilia katika familia yangu. Kabla amenkwa katika familia yangu. Nikaona baridi basi hamna noma. Kwa hiyo safari yangu mimi, kuonekana kwangu mimi, nimeanza kuonekana pale na njia yangu mimi nimeanza kuipata kwa njia hiyo. Sijui hapo unanielewa kiongozi au bado hujanielewa?
Nimekuelewa.
Nirudie.
Nimekuelewa.
Fresh.
Fresh.
Uhakika.
Uhakika. Kwa hiyo bwana ulipita bila kupingwa.
Mimi nimepita pale bila ya kupingwa kiongozi wangu. Mpaka sasa hivi tunapiga mishe wote pale. Mimi nipo mwanafamilia ila Steve mimi ndo bosi wangu na Ndaro bosi wangu. Wale mimi ni mabosi zangu wale.
So tukimzungumzia bado hapo Steve Mweusi, ni kitu gani ambacho umekichukua kwa kama ni funzo pia kama elimu unapokuwa na Steve Mweusi pamoja na Ndaro?
Steve ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kusema da mshikaji bwana mkaksi kinoma noma yani. Lakini Steve ni mtu pisi ile kinoma noma kabisa kwa sababu uongeaji wake anaongea kwa ukali. Yupo hivyo mshikaji. Na binadamu wote sisi tupo tofauti. Kuna mwingine anaweza anaongea kwa utaratibu, kuna mwingine anaongea kwa ukali. Sasa inabidi umzoee jinsi alivyo na siku zote bosi aheshimiwe. Si umenielewa? Yani yeye awe mkali lakini mwisho wa siku anachotakiwa kama ni msanii wake inabidi upoe na ushuke. Juu ya mwili wangu wote unavyouona, mimi Steve namuheshimu kama bosi wangu. Na sio kama Steve, mimi ni bosi wangu namuheshimu. Si umenielewa? Cha kujifunza ni heshima tu kwenye maisha, hamna kitu kingine. Muheshimu kwa yule ambaye aliyekupita na hata yule asiyekupita. Ndio hicho kikubwa.
Kitu kikubwa sana. So kutokana na muonekano wako umekuwa inspiration kwa vijana wengi sana ambao wanakuja katika game. Mtaani ambako unatoka ningepata wasaa kuonyesha picha, kuna dogo pia ana kodi kama zako pia. Yaani naye kaweka vinywele hapa nini anapita na kodi zako. So kuna moja nilikuwa nimefuatilia, wengine wakawa wanasema da kuna jamaa umefanana naye kidogo. Wanasema mnafanana fanana character. Nataka nifahamu. Kwanza unamfahamu na nini Ngoma Nagwa?
Ah, huyo ndo simjui huyo. Simjui kabisa.
Ngoma Nagwa Mkojani.
Mimi namjua Mkojani. Ila huyo ulonitaja hapo mimi simjui kabisa wewe. Ndo nani kwanza?
Mshikaji fulani hivi anapiga character kama za kwako hivi, hizi usela usela mwingi nini, itikeli ya watoto wa namba, si uchafu nini.
Ana namba huyo? Ah, simjui. Kama ingekuwa namba hana ndo ningemjua. Sema kama yeye ana namba. Ah, simjui huyo. Mimi watu wengi ambao wenye namba namba wagasiwajuaje. Simjui mimi.
Hivi inawezekana kuwa ni role model wa washikaji wengi ambao wanafanya hizi character za uhuni uhuni sana kwa upande wako?
Wano?
Unaweza kuwa ni mwalimu kwa washikaji ambao wanafanya hizi movie, hizi wahusika wa uhuni uhuni sana, yani wewe ndio kawa mwalimu wao kwa ukubwa.
Wengi walikopi hapa kwenye masuala ya kiuniuni ya kiselasela, wengi hao unaona wewe masela, ila wao walitangulia kuonekana, mimi nilikuwa nyuma kabla ya wao. Kwa hiyo wao walivyoniona mimi mtaani kuna kitu nakifanya katika zile klipu zangu za nyuma, kitu ambacho mimi nachokifanya, wakajaribu kupita na ule upepo. Kwa wao wameruka na upepo wangu, ndio maana wakaenda wakajigea majina, wakajigea manamba na kila kitu, lakini mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wao. Hao wote unaona masela masela usiki nani kina nani sijui, mimi ndo mwanzilishi wao. Top kabisa naweza nikasema. Kitale yule ndo alikuwa namba 1. Kitale ndo alikuwa namba 1. Si umenielewa? Yani Kitale ndo alikuwa namba 1. Si umenielewa? Lakini Kitale mimi sijamuiga kwenye uni kwa sababu Kitale mara nyingi sana yeye amebezi sana kwenye uteja. Yeye ana njia zake mwenyewe. Kwa hiyo mimi sijapita njia za Kitale, mimi nimepita njia zangu. Ila hao unaowaona wengi wamepita kwenye njia zangu mimi. Si umenielewa hapo?
Swali ilikuwa ni muda tu kwamba walitangulia.
Wao walitangulia kwa sababu walipita kwenye mikono ya watu waliowasogeza, na mimi mpaka leo nimepita kwenye mikono ya mtu na yeye kanisogeza vile vile. Kwa hapa nilipo kuna watu nao vile vile, mimi nikiondoka hapa, si ndio? Au ndio hivi nimeshaondoka tayari, watapita wengi tu kwenye njia zangu. Sio umenielewa au bado hujanielewa? Kuna wengi wataendelea kupita katika njia zangu, alafu wao watakuja kusema hizi njia zangu mimi wamezianzisha wao. Lakini mimi ndo mwenye njia yangu.
Mzee wa kazi kabisa.
Kabisa, Ngadu akili sifuri, sura ya mama mfalme wa Masela ndo mimi hapa.